Wapendwa watazamaji wa Ukonga Media, habari za muda huu. Kwa jina naitwa Dorothea Martin Daudi. Kwa kazi yangu ni muuguzi mkunga, lakini pia ni mwasisi wa taasisi inayoitwa TACODE. Kama tulivyoahidi hapo mwanzo, tutakuwa na mafundisho mbalimbali kuhusu magonjwa yasiyoambukiza. Leo tutaanza kwa kujifunza. Somo letu kubwa litakuwa ni magonjwa yasiyoambukiza kwa ujumla ni nini. Tutajifunza inakuwaje, nini kinachosababisha, na zaidi sana tutaweza kujua ni kwa nini sasa hivi yamekuwa ni mengi na yanasumbua watu wengi. Kwa hiyo karibuni tuweze kusikiliza, tupate kitu ambacho kitatusaidia katika maisha yetu upande wa afya. Tukianza na maana ya magonjwa yasiyoambukiza, nadhani tushawahi kusikia juu ya magonjwa yasiyoambukiza. Siku moja nilikutana na rafiki yangu mmoja, akawa ananisimulia kwamba alienda kijijini kwao kuwasalimia baada ya kukaa mjini miaka 5. Siku moja akaamua kwenda nyumbani kuwasalimia, lakini alivyofika kule alikutana na kitu cha ajabu sana, kilimuumiza, kilimsikitisha. Alikuta watu wengi wana shida ya presha, wana shida ya sukari. Akabaki anajiuliza, hii shida ya presha na sukari huko kijijini imekuwaje? Kwa sababu zamani sisi tulikuwa tunajua kwamba watu wanaopata presha, watu wanaopata sukari ni wale watu ambao wana kile kipato, tuseme kwamba ni wale ambao wako wana uwezo kidogo, kwamba wakachekesha kidogo wasema kwamba wale wanaokunywa chai kila siku ndio wale angalau wanakuwa wanapata nini? Wanakuwa wanapata hizo shida labda kisukari na mambo mengine kama hayo, kutokana na nini? Labda wao wako wana uwezo kidogo. Kwa yeye ile maana ya magonjwa hayo alokuwa nayo kichwani, akijua kwamba watu wa kawaida hawawezi kupata shida kama hiyo. Kwa hiyo ilimpa maswali mengi na ikabaki inamuumiza, na anajiuliza kwamba hawa watu wa kawaida kabisa, sio wanene na hawana uwezo mkubwa kivile, lakini bado wana changamoto hiyo, wanasumbuliwa na sukari, wengine wanasumbuliwa na presha. Akasema hiyo haitoshi. Siku moja nimeenda kumsalimia shangazi yangu. Bahati mbaya wakati wa kutembea tembea akawa amejikwaa tu kidogo akadondoka. Amedondoka, shangazi kaanza kutoa damu. Toka hapo yuko hoi, tumempeleka hospitalini, tumeambiwa kwamba ana presha kubwa, mwisho wa siku alifariki. Kwa hiyo ndugu iliwachukua ugumu sana kuelewa kwamba hii shida kweli alikuwa na changamoto ya presha. Kwa hiyo kumbe watu wengi sana wanapitia hizi changamoto hawajajua kwamba sasa hivi tupo katika kipindi kigumu, kwamba magonjwa yasiyoambukiza yamekuwa ni mengi na yanawasumbua wengi kwa rika mbalimbali. Kwa sasa turudi kwenye maana halisi ya magonjwa yasiyoambukiza ni nini? Maana halisi ya magonjwa yasiyoambukiza tunasema kwamba ni yale magonjwa ambayo hayasababishwi na wadudu, kwa mfano kama bakteria, virusi, fungus. Haya magonjwa ni yale ambayo yanasababishwa na vitu vingine tofauti ambavyo tutaviona huko mbele. Haya magonjwa kwa mfano yanaweza yakawa yanasababishwa na asilimia kubwa yanasababishwa na mfumo wa maisha ambao tunaishi sasa hivi. Mengine yanasababishwa na mazingira ambayo yapo sasa hivi. Lakini na saa nyingine maumbile, ukute labda mtu ana asili ya unene, ana asili ya ana vimelea hivyo ambavyo vinaweza vikasababisha magonjwa kama hayo kutokea. Kumbe sasa tutaangalia kimoja baada ya kingine kwamba ni nini kinachosababisha mtu awe katika hatari ya kupata haya magonjwa yasiyoambukiza.
Kabla hatujaenda kuangalia ni kitu gani ambacho kinasababisha haya magonjwa, tuangalie kwanza ni magonjwa yapi sasa tunayozungumzia ambayo tunasema ni magonjwa yasiyoambukiza. Lazima tuelewe moja baada ya jingine. Tunasema kwamba ni kwa kulingana na taarifa zinazotolewa kwamba karibia ni zaidi ya 80% ya vifo ambavyo vinakuwa ni tunasema ni vifo vya mapema, yani kwamba watu wanafariki kabla hawajafikia miaka 70. 80% ya vifo ulimwenguni vinasababishwa na haya magonjwa yasiyoambukiza, yanawatesa wengi sasa hivi. Kwa hiyo ni namna gani tuone kwamba haya magonjwa yanasumbua jamii na wengi yanawamaliza. Kitu cha kwanza kabisa ni haya tunaita magonjwa ya moyo. Magonjwa ya moyo kwa mfano kama shinikizo la damu ambalo ndo tunaita pressure. Ni changamoto kubwa na wengi inawakumba. Kama ambavyo wengi tulijua kwamba pressure anaweza akapata tu labda yule mtu mnene sana, lakini labda mtu mwenye mazingira fulani ndo anaweza akapata. Mwanzo tulijua kwamba magonjwa kama haya ni ya watu weupe kule, sababu sisi kwetu enzi za nyuma tulikuwa tunasumbuliwa tu na magonjwa haya kama labda malaria na magonjwa mengine mengine, lakini hivi sasa na sisi tumeingia kwenye changamoto hiyo ya haya magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo pressure ipo katika miongoni mwa haya magonjwa ya moyo. Kuna tunaita kiharusi, ambapo sasa hivi yani kila kona utakuta huyo mtu ameparalyze. Ilikuwaje? Ghafla tu mkono haukuweza kufanya kazi wala mguu haukuweza kufanya kazi. Hayo yote ni magonjwa yasiyoambukiza. Lakini pia kitu kingine ni tunasema kwamba ni magonjwa ambayo yanasababishwa na mazingira. Kwa mfano, magonjwa haya ya pumu, tunasema magonjwa ya mfumo wa upumuaji, nayo pia yanasumbua. Kuna magonjwa ya saratani, sasa hivi saratani zipo za kila aina, zinasumbua. Lakini kuna kisukari inatesa watu wengi kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanachangia watu wapate kisukari. Lakini si hayo tu, kuna magonjwa ya akili yanasumbua sana jamii haya. Utakuta mtu basi kachanganyikiwa, ilikuwaje? Wengine mpaka wataanza kuingiza imani kwamba huyu kachezewa, kafanya nini, kumbe ni changamoto mtu anaipitia inampelekea kupata shida ya ugonjwa wa akili. Lakini kuna magonjwa ya figo ambayo na menyewe sasa hivi yamekuwa ni mengi. Si tu wazee ambao wanahangaika na magonjwa ya figo, saa nyingine mpaka watu wa kati, watu hata vijana kabisa. Saa nyingine mpaka watoto wanapata changamoto hizi. Kwa ni shida kubwa hizi ambazo zinatusumbua. Haya magonjwa yasiyoambukiza kwa kawaida tunapenda kuyaita kwamba magonjwa sugu. Kwa nini magonjwa sugu? Kwa sababu ni pale unapopata huu ugonjwa, yani inachukua muda, yani inakuchukua muda, unaendelea kujitibia zaidi na zaidi. Huwezi ukasema kwamba labda umepata kisukari kwamba ndani ya siku mbili tatu utaweza kupona kama ambavyo ungeweza kuugua malaria, ungeweza kuugua labda UTI, kifua na hivyo. Lakini ukipata changamoto kama hizi, haya magonjwa yasiyoambukiza, kwa kweli inachukua muda mrefu na saa nyingine inachukua muda wa maisha yote utaendelea kujitibia. Lakini sasa shida kubwa ni kwamba yanakuwa yanaleta mzigo katika jamii, kuweza Kuhudumia mtu ambaye ana changamoto ya figo, mtu ambaye ana changamoto ya kisukari, mtu ambaye ana changamoto ya presha, kwa kweli imekuwa ni gharama, kitu ambacho kinawapelekea watu wengi kupata shida hii. Amepambana, kajitafutia, kakusanya kipato chake, badala ya kusema kwamba mtu sasa aendelee kupumzika, relax, atumie nini, lakini inamgharimu, anaendelea kutumia. Kwa mfano labda tuchukulie mfano labda mfanyakazi, umefanya kazi kwa muda mrefu, umefikia muda umestaafu, lakini unastaafu una kisukari, unastaafu una pressure, unastaafu labda una changamoto ya magonjwa ya moyo. Sasa ile pension badala ya kwamba sasa ikusaidie katika uzee wako, inapelekea kwamba unaanza kuitumia katika kujitibia. Sababu tuchukulie mfano mtu ambaye ana changamoto ya figo, ambaye anaishi kwa kusafishwa damu kila siku. Kwa kawaida tu mtu mwenye changamoto ya figo anasafisha damu walau kwa wiki, yaani kiwango cha chini kabisa ameshindwa mara tatu. Na kusafisha awamu moja ni gharama kubwa, saa nyingine inaenda mpaka 180,000, 200,000. Sasa jiulize, huyu mtu kila wiki anapaswa asafishwe damu mara tatu au mara nne, ili walau sasa awe na hali nzuri, angalau aweze kutembea, kufanya kazi zake kawaida kama mtu mwingine. Walau asafishwe damu mara tatu mara nne kwa wiki. Asipofanya hivyo, unakuta amevimba mwili wote au miguu imevimba, hawezi kupumua, hawezi kufanya kitu chochote. Yaani ni mtu ambaye anakuwa yuko hoi, ni mgonjwa, ni mgonjwa, sababu tayari hajaweza kusafisha damu yake kwa muda mrefu. Sasa changamoto inakuwa ni nini? Changamoto inakuwa ni kwamba kusafisha damu ni gharama. Yaani kwa uchumi tu huu wa kawaida inakuwa ni shida kubwa kuweza kugharimia huo utaratibu wote wa kusafisha damu mara kwa mara. Sasa kwa nini sasa tumeamua kuja na somo kama hili? Tujifunze haya mambo. Tunajifunza ili tuweze kujua mapema. Tukijua kwamba hivi vitu vinasababisha tufikie kwenye hali kama hii, tuweze kufanyaje? Tuweze kurekebisha, sababu kinga ni bora kuliko tiba. Tukijikinga sasa hivi itatusaidia, sababu najua kwamba kila mmoja anatamani aishi maisha marefu. Hilo kila mmoja nadhani anaomba. Hamna ambaye anatamani kwamba Mungu mimi nichukue hata kesho Mungu, lakini kila mtu kimuuliza sala yako kubwa ni nini? Mungu naomba nijalie maisha marefu. Sasa swali linakuja ni kwamba hayo maisha marefu sawa, Mungu akakujalia amekupa maisha marefu. Hayo maisha marefu hapo unayaishije? Hapo ndio inakuwa ni changamoto. Kwa sasa kama tunatamani tuishi maisha marefu, inawezekana. Lakini itawezekana vipi? Lazima kwanza afya zetu tuziweke kipaumbele. Ukiweka afya yako kipaumbele cha kwanza, hapo sawa, hayo maisha ambayo marefu na ambayo utaishi vizuri. Lakini kama ukitanguliza kutafuta kwanza alafu afya yako kaisahau nyuma, hapo inakuwa shida kidogo, sababu mwisho wa siku hiki ulichokihangaikia kwa muda mrefu utakuja kukihamishia tu kwenye matibabu, kitu ambacho kinakuwa haikuwa lengo lako. Lengo lako ni kwamba ukusanye, ujitafute, ili angalau sasa na wewe uwe katika standard fulani hivi angalau ya maisha. Lakini sasa bahati mbaya, kama usipozingatia afya yako, unaishia kwenye changamoto kama hizi za kupata magonjwa haya ambayo yanakuwa ni magonjwa ya muda mrefu. Maisha utaishi na hayo na yanakugharimu, lakini pia yanakukosesha muda wa kuweza kufanya vitu vingine. Mtu unaishi una changamoto ya figo, hizo kazi zingine utazifanyaje kwa ufanisi? Sababu hospitalini unatakiwa almost kila siku, kama ni mara tatu mara nne kwa wiki, kila siku. Sasa kazini umeenda saa ngapi?
Una presha kubwa. Usipoweza kuizingatia na kuitengeneza vizuri, ukajiwahi, ukatumia dawa vizuri, inakuletea shida, hautaweza kufanya kazi vizuri. Au mwisho wa siku, sababu presha isipotibiwa kwa muda mwafaka, inakupelekea upate shida zingine kama ndio hivyo, utapata shida ya figo, utapata hiyo, lakini pia utakuta moyo umepanuka. Moyo ukipanuka utakuta pia unapata na, yani shida ni nyingi, umepata shida moja basi vyote vinakuwa vinaalikana. Mwisho wa siku unajikuta una pressure, una sukari, una shida ya moyo, mapafu hayafanyi kazi vizuri. Sasa hapo inakuwa ni changamoto juu ya changamoto. Kwa hiyo wapendwa watazamaji, ninawaomba tuendelee kufuatilia mara kwa mara hiki kipindi ili tuelewe kwamba nini sasa tunapaswa kufanya ili tupunguze uwezekano wa sisi. Sasa tuangalie vitu ambavyo vinasababisha mtu aweze kupata haya magonjwa yasiyoambukiza. Kuna vitu vingi, lakini tuangalie baadhi ya hivyo vitu. Kwanza kabisa kuna umri, lakini pia kitu kingine ni mfumo wa maisha tunayoishi, lakini pia kitu kingine mazingira ambayo tunayoishi. Yaani hivi baadhi ni vitu vikubwa ambavyo vinasababisha mtu kuwa katika hatari ya kupata haya magonjwa yasiyoambukiza. Tukianza na swala la umri, japo sawa tunasema kwamba watu wote wapo katika hatari ya kupata haya magonjwa kwa sababu ni kuna vitu vingine ambavyo vinapelekea mtu kupata hizi changamoto. Lakini kwa upande wa umri sana sana, asilimia kubwa ya watu ambao ni watu wazima ndo wanapata sana hizi changamoto. Kwa hiyo utakuta katika umri mkubwa watu wengi wanakuwa katika hatari ya kupata haya magonjwa. Kwa hiyo kadri umri unavyozidi kusogea ndivyo mtu anavyokuwa na hatari zaidi ya kupata changamoto hii ya magonjwa yasiyoambukiza. Kitu kingine, kuna vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinasababisha. Kwa mfano labda mtu anapokuwa anaongezeka umri, utakuta saa nyingine tuseme labda kwa mfano mtu ili apate shinikizo la damu. Mtu ambaye umri wake umeenda, unakuta ile mishipa inayopitisha damu nyingine imekuwa minene. Sasa mishipa ile inayopitisha damu ikiwa minene inasababisha ile nafasi ambapo damu itaweza kupita inapungua, yani inakuwa kama imebanwa, inajiminya. Kwa hiyo kama ile nafasi ya damu kupita, yani tuseme kwa mfano kama ni bomba limekuwa ni nene, kwa hiyo ile nafasi yake ya pale ambapo damu ingeweza kupita inakuwa ni ndogo, matokeo yake inasababisha presha iweze kuwa juu. Lakini kwa huyu mtu ambaye ni mzima, ni vitu vingi vinavyosababisha aweze kupata changamoto kama hizi, kwamba katika maisha yake, mfumo wa maisha aliopitia mpaka kufikia umri mkubwa, kuna vitu vingi ambavyo amekutana navyo vinavyompelekea kuwa katika hatari kubwa ya kupata haya magonjwa yasiyoambukiza. Labda katika umri wa ujana alikuwa labda anatumia sigara, alikuwa labda mlevi, au kakutana na mazingira ambayo yamempelekea mpaka kufikia umri mkubwa, anakuwa katika hatari kubwa ya kupata magonjwa kama haya.
Ya shinikizo la damu pamoja na magonjwa mengine kama kisukari na mengineyo. Lakini pia kitu kingine tumeona ni mazingira. Mazingira haya kwa mfumo upi? Katika ulimwengu wa sasa, tuchukulie mfano kama hapa nchini kwetu Tanzania, tunaita sasa ni ule mfumo wa viwanda tuseme kwamba umekuwa zaidi, pamekuwa na viwanda vingi. Kwa uwepo wa viwanda vingi unapelekea kwamba panakuwa na uchafuzi wa hali ya hewa. Hali ya hewa inavyokuwa imechafuka, panakuwa na mazingira ambayo sio salama, ambayo yanapelekea watu wapate magonjwa mengi ambayo yanakuwa yanahusu mfumo wa upumuaji. Kwa kumbe, kwa mfano ukichukulia watu ambao wanaishi karibu na viwanda, utakuta wengi wana hizi changamoto za magonjwa haya ya mfumo wa hewa, mfumo wa upumuaji. Sababu ile hewa wanayokuwa wanaivuta, yale mazingira wanayokuwa wanaishi, yana kemikali mbalimbali ambazo moja kwa moja zinaathiri mfumo wao wa upumuaji. Kwa vitu kama hivi vinachangia mtu apate magonjwa yasiyoambukiza. Lakini pia mbali na mazingira, kuna pia tunaita ni genetic. Kuna watu wengine wana maumbile ambayo yanawaweka katika hatari ya kupata haya magonjwa yasiyoambukiza. Kwa mfano, kuna watu wengine kwa asilia tu ni wanene. Yaani hata kama awe na nene, lakini kwa asili tu anajikuta anakuwa mnene kupita kiasi. Kwa mtu anakuwa katika hatari kubwa ya kupata changamoto hizi za magonjwa yasiyoambukiza. Mfano kama pressure, sukari. Asilimia kubwa watu ambao wanakuwa na uzito ambao umezidi kawaida, lazima wanakuwa katika changamoto kubwa hii na wanakuwa katika hatari kubwa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, unavyoona uko katika hali hii au maumbile yako unaona kwamba una kilo nyingi, una mwili kidogo, Mungu amekujalia unene, basi inabidi utengeneze utaratibu wa kupima afya yako mara kwa mara, sababu unakuwa unajijua kabisa kwamba mimi kwa jinsi nilivyo nipo katika hatari ya kufanyaje, ya kupata magonjwa yasiyoambukiza. Kwa sababu pia nisipozingatia vitu vingine inakuwa ni rahisi sana kwangu kupata. Na kitu kingine kikubwa zaidi ambacho kinachangia kwa asilimia kubwa haya magonjwa yasiyoambukiza ni mfumo wetu wa maisha. Kwa mfano kama wazee walioishi zamani zile ambao Mungu kajalia mpaka sasa hivi bado wapo, wanasema zamani sisi hatukuwa na magonjwa mengi kama haya. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu namna ya maisha tulivyokuwa tunaishi ni tofauti na sasa tunavyoishi. Katika habari hii ya mfumo wetu wa maisha kuna vitu vingi vya kuangalia hapo. Kwanza kabisa ni namna ya ulaji. Hapo ndo shida kubwa inapoanzia. Ni namna gani tunapata lishe yetu? Je, lishe tunayoipata ni lishe ambayo ni sahihi? Sababu hiki ni kitu kikubwa sana kinachochangia kuja kupata changamoto hizi za magonjwa yasiyoambukiza. Katika upande wa lishe, utakuta ndipo hapo utakapopata pressure, hapo hapo kupitia lishe hiyo hiyo unaweza ukapata kisukari, kupitia lishe hiyo hiyo unaweza ukapata saratani. Yaani ni vitu vingi tunaweza yaani ni magonjwa mengi tunaweza kuyapata kwa sababu ya nini?
Ya mfumo wetu wa namna tunavyopata lishe. Chakula chetu unakuta mara nyingi kinakuwa na chumvi nyingi. Hiyo ni mojawapo ya changamoto. Tunatumia chakula tunapenda kiwe na ladha nzuri, chumvi mpaka unaisikia kati kawaida kabisa. Unapaswa kwamba sawa, chumvi tumia, lakini angalau kwenye chakula chako usisikie kwa sana. Uiweke tu kawaida ikuletee ladha nzuri sawa, lakini isizidi sana mpaka unaweza kuisikia. Kwa hiyo katika utaratibu wa lishe, matumizi ya chumvi nyingi yamekuwa yanachangia kwa sehemu kubwa sana kuweza kupata magonjwa yasiyoambukiza, sasa kwenye swala la pressure. Lakini pia matumizi ya sukari nyingi nayo yanachangia vile vile, sababu utakuta staili ya maisha tunayoishi kwamba unakuta vyakula vingi labda hivi ambavyo vinatengenezwa viwandani, unakuta vimewekewa sukari vingi, vina asili ya sukari, na ndivyo tunavyopenda kula. Tunapenda kutumia, tunaita ni nini, yani unaweza ukakuta labda mtu anatumia hiki, anatumia, yani ametumia vyakula vinne vitano, lakini vyote vina sukari nyingi na amevitumia kwa wakati mmoja. Hiyo inakuwa ni changamoto. Lakini pia mbali na matumizi ya chumvi nyingi, sukari nyingi, kuna matumizi ya mafuta. Ulaji wa mafuta kupita kiasi. Na mafuta menyewe ni yale mafuta ambayo yanakuwa na asili ya cholesterol, ni mabaya. Kwa mtu anatumia vyakula vingi ambavyo vina mafuta mengi. Haya mafuta sasa yanaenda kusababisha nini? Anavyotumia vyakula hivyo ambavyo vina mafuta, vinaenda vinagandiana kwenye ile, tuseme kwenye ile mishipa ya damu. Ndio pale ambapo unakuta kwamba mishipa ya damu inazidi kuwa minene, inazidi kubanwa. Mwisho wa siku pressure tayari. Au ikibanwa namna hiyo pressure, moyo unavyokuwa unasukuma damu kwa nguvu, inapelekea kwamba mishipa mingine inapasuka. Inavyopasuka ndo kama hivyo, mtu mwingine unakuta anaishia kupata kiharusi. Shida imeanzia wapi? Ni huku nyuma, mtu ametumia vyakula vyenye mafuta mengi mengi. Anaona ni staili ya maisha kwamba chakula kisipoungwa kwa mafuta ya kutosha, kikakaangwa vizuri, fanya nini, naona hiki sio chakula kizuri. Kumbe yeye anaona kwamba ni kitu anafanya vizuri, ni chakula anapata kizuri, lakini kumbe kinakuwa kinakuletea madhara. Turudi kwenye swala pia hapo hapo kwenye mlo. Tunatumia maji kiasi gani kwa siku? Tuangalie namna ya matumizi ya sigara au uvutaji kwa ujumla ambavyo unasababisha mtu awe katika hatari ya kupata haya magonjwa yasiyoambukiza. Mtu anapokuwa anavuta sigara au anavuta hiyo wanaita shisha, yeye anakuwa anamaanisha kwamba apate, yani tunasema apate kama kiburudisho. Mtu anavuta ili ajiburudishe, anakuambia nina stress sana, nikipata mbili tatu hivi nakaa vizuri. Yeye anakuwa anavuta ili kwamba tu aweze kuona kwamba amekaa vizuri, amepunguza msongo wa mawazo na nini. Lakini kiuhalisia kabisa kuna vitu ambavyo anakuwa anavitengeneza kwenye mwili vinamletea shida. Sababu mtu anavyotumia hii tumbaku au vitu vingine vyote vyenye asili ya tumbaku, anakuwa anajiweka katika hatari kubwa sana ya kupata shinikizo la damu.
Sababu namna anavyovuta hizo kemikali zinavyoingia mwilini zinatengeneza au zinamweka katika hatari kubwa ya kupata shinikizo la damu. Lakini sio tu kupata shinikizo la damu, uvutaji wa sigara pia unachangia kwa asilimia kubwa mtu kuweza kupata kansa, tunasema saratani. Uvutaji wa sigara unaweza kupata mtu anapata saratani ya mapafu, unapata saratani ya hivyo, mfumo ule wa hali, mfumo wa upumuaji unaathirika kwa matumizi haya ya tumbaku. Lakini kitu kingine kikubwa zaidi tuangalie hapa kwenye swala la uvutaji au matumizi ya tumbaku. Kuna yule mtu tunayemuita mvutaji wa yani anayevuta indirect, tuseme kwamba mvutaji wa pili, yes. Yani ninachomaanisha ni kwamba, yani tuseme kwamba labda mwanaume anavuta sigara, mwanamke yeye havuti sigara, lakini ile sigara anaivuta wapi? Unaweza kukuta anavuta yuko ndani, akivuta ule moshi anaopuliza unatoka nje, halafu watu wengine wanaomzunguka wanaovuta ule moshi nao pia wanaathirika. Tena ikiwezekana wao wanaovuta ule moshi ndio wanaathirika zaidi. Vile vile hata unakuta labda mtu yupo kwenye mazingira ambayo ni ya watu wengi, lakini bado hatambui umuhimu wa kuvuta sigara maeneo ambayo yanakuwa yuko mwenyewe. Anavuta tu hadharani. Hawa ambao wanakuwa wanamzunguka wanaumia kwa kile anachokivuta. Saa nyingine wao ndo wanaoumia zaidi. Kwa kumbe kama unaishi na mtu anavuta sigara, kwa hiyo usijione kwamba wewe uko salama kwa sababu huvuti. Utambue kabisa wazi kwamba na wewe unavuta kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ule moshi unakuwa unakupata na wewe unavuta. Ndio maana unakuta kwenye sehemu nyingi ambazo zinahusisha mkusanyiko wa watu wanazuia hivi vitu. Ukienda kwenye magari wanakuambia usivute sigara, ukienda kwenye kumbi wanakuambia kwenye sehemu kabisa kwamba hapa usivute sigara nini, japo wanaepusha na vitu vingine, lakini ishu kubwa nyingine wanaozuia ni kwamba watu wengine ambao hawahusiki wasiweze kupata athari za haya matumizi ya tumbaku. Kumbe sasa tujitahidi kuepuka mazingira kama haya. Ukiona mtu anavuta basi walau ukwepe, au kama wewe unavuta, hata kama ni baba mwenye nyumba, si ni kaka kwenye nyumba au ni mama, angalia mazingira ambayo usiwaumize watu wengine, au ikiwezekana fanya ustaarabu wa kuacha, sababu unakuwa unajiweka katika hatari kubwa ya kufanya ya kupata magonjwa yasiyoambukiza. Lakini pia kitu kingine ni matumizi ya pombe. Hapa sasa ndo mtihani. Ulevi. Matumizi ya pombe kwa kweli kwa asilimia kubwa na mwenyewe yanachangia katika kumweka mtu katika hatari ya kupata magonjwa haya yasiyoambukiza. Asilimia kubwa ya watu wameona kwamba matumizi ya vilevi, yani ndo starehe, yani mtu anaona kwamba starehe yangu kubwa ni nini? Starehe yangu ni kulewa. Amevuruga huko, kachanganyikiwa huko, anasema sasa sitaki shida zote, narudi ngoja nikapate mbili tatu. Yeye anakuwa anamaanisha kwamba akapunguze msongo wa mawazo kama ambavyo tumekwisha kusema hapo awali, au hivyo aweze kukwepa namna fulani ya changamoto anayoipitia. Anakuwa anamaanisha kwamba atoe hizo shida, lakini kumbe bahati mbaya anakuwa anazalisha shida nyingine kubwa zaidi hata ile aliyokuwa nayo. Kwa kumbe matumizi makubwa ya vilevi, yani matumizi ya pombe kwa ujumla, yanachangia kwa asilimia kubwa sana katika kusababisha mtu awe katika hatari kubwa ya kupata magonjwa haya yasiyoambukiza. Kwa hiyo sasa ni mfumo wa maisha ambao tuna, yani ni swala ambalo mtu mwenyewe anaamua kwamba mimi naamua kunywa. Unakuta labda uchumi anao mzuri, kwa anaona kwamba ili nionekane mimi hela ninazo, naenda kuweka heshima baa.
Panga zangu kreti mbili tatu hapo na kunywa. Wewe unaona kwamba unajenga heshima yako kwamba fulani aonekane yuko vizuri nini kiuchumi, lakini kumbe unajiharibu mwenyewe. Unaumiza figo zako, unaumiza ini, vitu kama hivyo, sababu zile zinakuwa ni kemikali ambazo zinaenda yani mwili unavyoingiziwa kitu kuna namna ambavyo unameng'enya. Kwa kuna kiwango kwamba mtu anapaswa atumie pombe kiasi fulani ambacho kinakuwa ni safi kabisa mwilini, kinatumika tu kawaida. Lakini kikizidi kile kiwango tayari inakuwa ni sumu, inakuletea shida na changamoto. Kwa sasa matumizi ya pombe hasa katika kipindi hiki yamekuwa ni asilimia kubwa ya watu wanatumia vilevi. Sio vijana, sio watu wa kati, sio wazee. Wengi wanaona kwamba hii hapa yani ndio starehe kubwa, matumizi ya pombe, sigara, wanaona ndio starehe ambayo mtu kwamba popote pale anapoona tu kwamba mazingira hayaeleweki, si kachanganywa na nini na nini na nini, yaani anaona kimbilio yake ni wapi? Kwenye kunywa pombe. Au saa nyingine mpaka mtu anashauri kabisa mwenyewe, unahangaika nini? Twende huku tukapumzike. Hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo wapendwa watazamaji, ni wakumbushe tena na tena, changamoto za maisha zipo, lakini tunapaswa kuangalia namna ya kuzitatua. Unaweza ukawa una tatizo sawa, lakini ni namna gani hilo tatizo unalishughulikia. Unaweza ukawa unazalisha tatizo juu ya tatizo. Ndo kama hivyo, una stress, unaenda kunywa pombe, unaleta shida nyingine. Baada ya hapo pombe itaisha, nini kingine kitafuatia? Itakuwa ni changamoto. Kwa nipende kuishia hapo, lakini niwashukuru sana kwa kuweza kufuatilia hiki kipindi. Natumaini kuna kitu ambacho umejifunza, kuna kitu ambacho kitakusaidia ukifuatilia kwa makini kabisa, na kama ukiwa na lengo la kuweza kuboresha afya yako, kuna kitu utajifunza. Kwa nipende kuwashukuru kwa muda wenu kunisikiliza, lakini kwa wale ambao watakuwa na uhitaji wa kupata huduma ya kupima sukari, kupima pressure, kupata ushauri juu ya namna gani afanye, labda ana changamoto au ana viashiria ambavyo vinaweza vikampelekea kupata haya magonjwa, tunaweza tukawasiliana kwa namba hiyo ambayo takuwa mnaiona hapo inapita kwenye screen. Kwao tutawasiliana, au labda ni taasisi fulani mnataka mpate huduma hiyo ya kupima pressure, sukari, kupitia hiyo namba tuwasiliane. Sisi tunafuata moja kwa moja kwenye eneo lenu la kazi, tunakuja tunawahudumia, na baada ya kuwahudumia tunatoa huduma endelevu, tunakuwa tunakuja mara kwa mara kwa ajili ya kuwafuatilia. Lakini kuna kliniki pia za watu ambao wanakuwa wana changamoto hizo za magonjwa yasiyoambukiza. Kwa karibuni sana mkihitaji kuhudumiwa, sisi tupo kwa ajili yenu, TACODE tupo kwa ajili yenu kuwahudumia, mpate huduma sahihi. Kama unahitaji kuonana na madaktari bingwa, sisi tutakusaidia, wote utawapata na utahudumiwa kwa muda sahihi. Asanteni sana, karibuni tena katika kipindi kijacho. Mungu awabariki na awajalie afya njema. Afya yangu kwanza, kipaumbele kiwe ni chako. Afya yangu nguzo yangu.